Yes, waligani pote pale ulipo na karibu sana katika TalkTime Isanamu TV. Mimi kwa majina naitwa Idrisa Ture Mbazi Mtima. TalkTime ni kipindi ambacho tunakujuza, tunakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii hii ya kileo. Na TalkTime ya leo nitakuwa na Daktari Ndikumana Sudi, mmoja wa vijana ambao wanafanya vizuri katika sekta ya kutibu watu huko. Na leo ndio atakuwa mchambuzi wa leo. Kama kawaida TalkTime huwa tunaleta mtu ambaye ana uzoefu kwenye mada fulani, na mada ya leo si nyingine, tutazungumzia kuhusiana na ugonjwa ambao unavuma sana kwa sasa duniani nzima, ni ugonjwa wa kisukari, yani kwa lugha ya kigeni tunasema diabetes. Na mchambuzi wetu wa leo ni Dr. Sudi. Karibu sana bosi.
Asante.
Karibu sana katika studio zetu za Isanamu Media.
Naam. Nashukuru.
Yes, kama kawaida waga tunaanza na swali la kwenye mada. Yaani mada yetu leo tunazungumzia diabetes kwa ujumla, yani ugonjwa wa kisukari. Hivi huu ugonjwa kitaalamu unaitwaje? Nini definition, ni ugonjwa aina gani?
Asante kwanza kwa fursa hii. Ugonjwa wa kisukari kwa lugha ya kitaalam unaitwa diabetes. Kwa Kifaransa diabète. Ni ugonjwa ambao utaujua kutokana na vipimo vya sukari katika damu vikiwa juu zaidi ya mara mbili kwa siku moja au baada ya wiki mbili za kufatana, huu ugonjwa utasema ni ugonjwa wa sukari. Yaani vipimo vyenyewe inatokana na kipimo anachokitumia. Kuna mtu anampima sukari ajala katika damu yake ikiwa kama milimol 7 kwa lita zaidi, huyu iko kwenye hatari ya kufanya ugonjwa wa kisukari. Kuna kingine kipimo na kuonyesha hata pia inakuwa ni katika miligram 126 kwa desilita, na yenyewe pia ni miongoni mwa vipimo ambavyo vinaonyesha tayari huyu mtu ana ugonjwa wa kisukari.
Ndio. So tukijaribu kuingia sasa kiundani zaidi, huu ugonjwa umetambulika lini? Kwa sababu tunafahamu ya kwamba kila ugonjwa unakuwa una karne yake, yani ulikutwa toka kitambo, ni ugonjwa mpya ambao umejitokeza hivi karibuni?
Ugonjwa una muda mrefu unajulikana, bali tu watu wengi walikuwa labda wakipuuza na wengine hawajaamini kweli kama ni ugonjwa, kwa sababu mengi mengi zaidi ya ugonjwa huu unaendana na mfumo wa maisha wa binadamu. Hapa nyuma nyuma ukitizama hata takwimu hizi zimeenda zinakuwa, mfano 1980 ulimwenguni tulikuwa kwenye kama watu milioni 120, 180 ya watu wanaumwa ugonjwa huu. Lakini imefika 2014 wameshafika tayari milioni 422 watu wanaumwa ugonjwa huu. Ni ugonjwa ambao tayari na wengi wanaumwa hawajajua kama wanaumwa, na hao ndio wanakuwa wanaleta tatizo kubwa sana. Watu wanaishi na ugonjwa ila hawajajua kama wanaumwa, kwa sababu kinyume na type nyingine, type kubwa ya ugonjwa huu ni watu wanaishi nao tu, wanaona mabadiliko katika mwili, kumbe baadaye akija kupima nakuta anaumwa ugonjwa huu.
Yes, hapo hapo kwenye type. Hivi kuna aina ngapi za diabetes, yani kisukari?
Kawaida huwa tunazungumza aina mbili, lakini ndio aina mbili kubwa, ila kinyume cha hizo kuna zingine aina zipo. Kuna type 1, ni ugonjwa ambao wa kisukari unatokana na kongosho. Kongosho ndio wanaita pancreas. Kongosho inakuwa haikutengeneza virutubisho vile vya hormones za insulin, wala haipo wala ina matatizo fulani ya kutokutia virutubisho vya insulin, kwa sababu kazi kubwa hiyo insulin ni kwenda kulinganisha wala kuregulate sukari katika damu. Huyo ni type ya kwanza. Yaani huyo mtu anakuwa akihitaji insulin kutoka nje kwa sababu anakuwa hana nayo katika mwili wake, haitengenezwi. Type ya pili ni nitaita ni ya kutokana na mfumo wa maisha wa binadamu. Ana kongosho yake, ana insulin yake inatengenezwa, lakini anaitumia kwa fujo. Labda anakula sukari nyingi, anakula virutubisho, chakula ambacho kina sukari nyingi, basi vinafanya mtu anakuwa yuko na tatizo baadaye linaweza kuonyesha kwamba tayari ugonjwa, sukari yake inakuwa nyingi katika damu.
Basi na huyu pia ni type ya pili ambayo anaweza katibika kwa kubadili mfumo wa maisha yake, mfumo wa lishe yake, na baadaye atakunywa vidonge. Ila kuna type zingine, kuna mwanamama ambaye ana mimba anaweza akadevelop diabetes. Inaitwa yani ni diabetes gestationnel. Ni diabetes inakuja wakati mtu ana mimba, lakini mara nyingi huwa inapotea wiki kadhaa baada ya kuzaa. Ila kuna zingine type, pana LADA, pana MODY, ni type za vijana. Alikuwa mpaka miaka 17, 35, hajaona kama anaumwa. Kumbe baadaye anakuja na ana develop ugonjwa. Ni ugonjwa wa kisukari lakini kwa vijana. Naam.
So kuna rika, yani umri, like watu ambao wanapenda kuumwa ugonjwa huo. Watu wanasema kwamba diabetes ni ugonjwa sana sana wa wazee, vijana watu hawapati ugonjwa huu. Hii ikoje hapo?
Ya, wengi vijana ni kutokana na hiyo type ya kwanza. Kwa sababu type ya kwanza mtu anakuwa amezaliwa nayo tayari. Amezaliwa na huyo ulema wa kutokuwa labda na kongosho, wala kongosho haitengenezi vizuri, haiproduce hiyo insulin. Unasikia anayajua mapema akiingali kijana mdogo. Na zile type ndogo nimekwambia za LADA, inaitwa ni latent autoimmune diabetes. Na yenyewe pia inakuwa ni diabetes ya vijana. Lakini asilimia 80 mpaka 70 mpaka 80 ya watu ambao wana ugonjwa wa kisukari ni hii type ya pili. Na inaenda na jidevelop, si kwamba eti ni ya wazee. Ili inabidi lieleweke. Ni mtu anakuwa yuko anaishi katika zile hatari zitamfanya aume ugonjwa tangu angali kijana. Sasa katika uzee ndio inakuja tu kudhihirika, imeshakuwa na complications mbalimbali. Naam.
Mara nyingi mtu akitumia vyakula vipi au akifanya mambo gani ambayo yanaweza kumfanya mtu anaumwa diabetes?
Kwanza tuzingatie kwamba diabetes mpaka ije itokee ni kuna kitu fulani hakiendeki vizuri katika mwili wako au katika maisha yako kwa ujumla. Kuna watu wanatumia vyakula ambavyo vina virutubisho vingi vya glucid ambayo ndio sukari. Hivyo vinafanya inakuwa haitolewi vizuri katika damu. Ikishabaki nyingi inaweza ikaleta sukari nyingi na mtu akawa anaumwa sukari, magonjwa ya kisukari. Kuna watu wanatumia chakula cha wanga. Wanga yani nitasema hizi tunaita farine, hii mikate mikate, chapati na nini. Pia mwili unakuwa hauimalizi hiyo wanga, ila unaibadili kuwa mafuta. Na pia mafuta yakishakuwa katika mwili na hayana yanapoelekea yanaleta tatizo la sukari. Unaona mtu baadaye anakuwa ni mnene zaidi, inaitwa obesity. Wengine wanaishi maisha ya stress. Stress hapa tukizungumza ni kwamba si ugonjwa ili, lakini ni miongoni mwa sababu zinazomfanya mtu kuwa na kukaribisha magonjwa kama hayo, ugonjwa wa kisukari. Sasa najikuta ni mambo tofauti mtu anaweza kuwa yuko nayo yakamfanya kuwa na kuna ukaribu na ugonjwa huu.
Na ulizungumzia kuhusiana na type kama 4 hivyo za diabetes.
Naam.
Hivi unahisi ni mtu binafsi ambaye hajui kama anaumwa, dalili zipi ambazo akiziona anasema huu tayari nina ugonjwa huu?
Naam. Dalili zinajionekeza mapema sana. Utamwona mtu anakaa iko na kiu sana, mchana tu anasikia kiu sana cha kunywa maji au kunywa soda au nini. Mtu ataamka usiku mara mbili mara tatu anaenda haja ndogo. Yaani inakuwa ni kiu sana, akishakunywa sana usiku ataamka sana kwenda kwenye haja ndogo. Mtu unaona baada ya miezi mitatu minne iko anapunguka kilo. Mwili anaanza kuwa amekuwa anakonda kidogo kidogo, unasema huyu tayari anaanza kuleta matatizo ya ugonjwa huu. Na kuna mengine mbalimbali au yanakuwa sasa yameshadhihirika, madonda madonda katika mwili, njaa ya kukithiri, mtu anashinda ni mdhaifu mdhaifu sana. Hiyo tayari inaashiria kwamba anaweza kuwa na ugonjwa huu. Inabidi aende apime ili aone kama sukari yake iko nyingi au ndogo katika damu.
Ni kati ya hizo type 4 ambazo umezitaja, ni zote zinatibika?
Tukisema matibabu ni kwamba zote wanajitahidi waganga au matabibu kuweza kutia tiba mbadala kutokana na tatizo ambalo lilipo. Type ya kwanza yenyewe inatibika kwa kupewa insulin. Yaani unadungwa sindano za insulin kutoka nje kwa sababu unahitaji insulin. Type ya pili inatibika kwa kupewa ushauri kwanza, badilisha lishe yako, jua unakula nini, aje, muda gani, punguza kilo, fanya mazoezi takriban dakika 30 kwa siku mnamo siku 5 za wiki. Yaani fanya mazoezi kama dakika 150 kwa wiki. Jaribu kuishi katika maisha una avoid stress. Ukiweza hizo tatu una nafasi kubwa sana ya kuweza kupambana na ugonjwa huu. Ila ikawa imezidi sana, kuna vidonge unakunywa na inaweza ikakusaidia pia. Naam.
Huu ugonjwa ni ugonjwa umechukua nafasi kubwa sana kuwaondoa wanadamu uhai wao. Unahisi madhara ya ugonjwa huu ili wapenzi watazamaji wawe hange, tuseme hivyo, na ugonjwa huu, madhara ni yapi sana sana?
Madhara ya ugonjwa huu ni makubwa sana. Ni madhara ambayo yanashika takriban mwili mzima, kuanzia kichwani mpaka kwenye kucha la mguu. Yaani katika kichwa au katika ubongo utamwona mtu anafanya kiharusi, magonjwa ya kiharusi au stroke, kwa Kifaransa inaita AVC. Tayari mtu akishaanza kupooza inakuwa ni shida kubwa sana. Tatizo linakuwa limetokea kwenye ubongo. Ila macho pia yanaathirika na ugonjwa huu wa sukari. Inaitwa retinopathy. Yaani macho yanaanza kuziba, mtu anakuwa haoni vizuri. Ukiteremka hata kwenye moyo unapata matatizo, mirija ya moyo kupeleka damu vizuri inakuwa shida, mtu ana develop magonjwa tofauti ya moyo. Lakini pia na mafigo yanashikwa. Katika utumbo tumbo pia kanakuwa kuna tatizo labda ya kusukuma chakula vizuri. Wanaume wengi wanapata hata matatizo katika nitasema uume wao, kwa sababu anajuta mwanaume akianza kuathirika na ugonjwa huu, nguvu za kiume zinaanza kuteremka, zinapunguka kabisa. Tukiteremka chini pia madonda katika miguu, mmesikia watu wanakatwa miguu, madonda katika vidole, yani ni mwili mzima unaathirika na ugonjwa huu ukikithiri. Naam.
Kama daktari, ni ushauri upi ambao unaweza kuwapa jamii kuhusiana na ugonjwa huu?
Ushauri muhimu ni kwamba magonjwa yapo. Watu waelewe kama magonjwa yapo na wayafahamu, waache kukwepa ukweli wa hali. Haya magonjwa yanaathiri kiasi kikubwa sana, na ni magonjwa ambayo si ya kuambukiza, ni magonjwa ambayo yanakuja kutokana na tabia ambazo tumechukua au kawaida ambazo tumechukua sisi kama wanajamii, sisi kama binadamu. Sasa tahadhari kubwa au ushauri mkubwa ni kwamba watu wajitahadhari na wajilinde sana na haya magonjwa. Nitakwambia tu Bwana Idrisa ni kwamba binadamu wa kawaida au yule ambaye ameumwa tayari au yule ambaye anahisi kwamba anaweza kaumwa, anatumia muda mdogo sana kuonana na madaktari katika mwaka. Ni takriban masaa kama 30 mpaka 40 kwa mwaka. Lakini mwaka mzima ukichukua masaa 24 mara siku 365, mtu ana zaidi ya masaa 8,000. Yaani mtu ana masaa mengi akijua nitafanya nini, nitakula nini, nitajitibisha aje. Sasa si kwamba majibu yote utayapata kwa daktari. Kumbe una uamuzi mkubwa wa kuamua wewe kipi utatafuna, kipi utatumia, utaishi maisha gani. Sasa kila mtu ana huyo uwezo wa kuweza kuzingatia hayo na ili kuweza kupambana kabla magonjwa hayajakithiri katika mwili. Naam. Inawezekana kabisa watu wakaweza kupambana na magonjwa haya.
Hasa vijana, uligusia kwenye lishe, si kwa vijana tu, hata na wazee pia. Tunaenda kumalizia kipindi. Hivi unahisi mtu wa kawaida ajiwekee program ipi kuanzia kwa chakula kwenda kwenye lishe, like vyakula ambavyo unaweza kutumia, program ambazo unaweza kufanya, vitu vyote ambavyo vinaweza kumfanya awe mbali na magonjwa kama haya makubwa makubwa.
Inaweza kuwa magonjwa ya moyo, diabetes, magonjwa yote yale. Ni vipi?
Vyakula vingi tunavyo vizuri, ni kujua tu kuvitumia bila fujo na kuvitumia kwa utaratibu mzuri.
Hichi Kiswahili kutumia vyakula bila fujo ni Kiswahili unamaanisha nini?
Kwa sababu watu wengi unajikuta wanatumia vyakula tu kwa sababu kuna msemo unasema kwamba tumia chakula chako kama dawa, la sivyo utamaliza muda mrefu ukitumia dawa kama chakula. Sijui kama naeleweka hapo. Sasa jua unakula nini, na chakula kina virutubisho tofauti. Chakula kina protein hizo, chakula kina glucid ambayo ndio sukari, chakula kina lipid ambayo inaleta pia na mafuta na nini. Sasa inabidi utumie vyote na utumie na vitamins. Sasa unajikuta kuna watu wanakula miaka na miaka halagi mboga mboga. Mtu anakula halagi matunda, ana chakula fulani tu anakulaga hicho hicho. Mtu anatumia vyakula vya sukari, chocolate, soda, nini kwa mara nyingi sana. Sasa baadaye ikija kudevelop magonjwa kama haya inakuja kuwa shida. Sasa naomba mtu kuwa na moderation fulani, unakula nini na unapumzika aje na tatizo. Mfano leo watu hata wamoja wanaswaumu, wengine waswaumu. Inafikia wakati mtu anakaa muda mrefu hajakula, anachukua kama lita moja, lita moja na nusu ya maji anakunywa moja kwa moja. Hali ya kuwa katika mwili ndani kuna madini fulani yanakusaidia mtu uishi kwa kurutubishwa vizuri. Baadaye mtu anakwambia eti anaumwa kichwa. Kumbe mwenyewe ameenda kuyaua madini katika mwili kwa kunywa maji mengi. Lakini maji si mabaya. Unaweza kutumia maji glasi moja, baada ya asali moja ukatumia nyingine glasi na ukawa umeishi vizuri kwa usalama. Kwa hiyo ni vyakula ni vingi, ni kujua tu kuvitumia kwa utaratibu mzuri na unachanga quality tofauti pia na kwa kupata ushauri wa madaktari au manesi wako wa karibu. Ukiwa tayari ushakuwa na magonjwa haya, kuna vyakula fulani kwa uruhusiwi kusogelea. Naam.
Wengi jamii yetu inazoea kwenda hospitalini wakati tukiumwa. Hapa tunamalizia malizia sasa. Hivi unahisi mwanadamu wa kawaida anapaswa kuonana na daktari kwa muda wa kiasi gani?
Kawaida tuna conception kwamba hospitali tumezishika kama garage. Watu wameumwa, gari lake limeharibika, inabidi aende hospitali au aende kwa garage. Lakini hospitali si fasi tu ya kutibiwa, ni fasi pia ya kupata ushauri na saa. Kwa hiyo binadamu anastahili kuwa na kawaida ya kuwa na ukaribu na watu ambao wana elimu ya mambo ya afya. Jinsi unavyokuwa na ukaribu na watu wa elimu ya mambo ya mazingira, mambo ya fedha na nini, pia kuhusu afya yako ambayo ni dhamana, unastahili kujua unashauriwa vipi. Sasa usingoji tu kwa sababu umeumwa ndio uende. Hata wakati unajihisi kwamba uko mzima, shauriana na daktari wako ili upate kujua lipi tatizo. Asha kuhusu kupima magonjwa ya sukari, mimi huwa ninaomba watu yeyote yule ambaye hajajua kama anaumwa asijiamini kama hajaumwa mpaka aanze apime. Kwa hiyo iwe ni routine, iwe ni kawaida ya mtu kupima. Iwe pawe wepesi fulani wa mtu kufikia kupima, ajue mimi sukari yangu inakuwa katika hali fulani kabla sijala. Naam.
Tunaambiwa kama ukimwi unaenda kupima kama miezi 6.
Naam.
Hivi kisukari ikoje hapo? Kila siku kinaweza inajionyesha wakati gani? Mfano kwa vile umeattack vile vyakula vya ambavyo vinaweza kusababisha unapata ugonjwa huo, au msongo wa mawazo ulivyosema, zile njia tofauti ambazo ulizogusia.
Okay.
Hivi inachukua muda wa kiasi gani ili mtu ajue kwamba ni muda sahihi wa kwenda kupima, na kisukari huwa kinajionyesha wakati gani? Kinachukua muda gani ili kudhihirika, kujiweka wazi kwenye mwili wa mwanadamu?
Magonjwa ya sukari yako katika grupu ya magonjwa yanaitwa silent killers. Yaani magonjwa ambayo yanakuingia mwilini kwa utaratibu, kwa ukimya na yanakuua polepole.
Na anakuwa taratibu.
Kwa hiyo hauwezi ukajua lini ugonjwa utadhihirika wala utakuwa umeingia. Sio infection ambayo ukimwi ni infection. Umekutana na mtu ambaye ana ukimwi, mmejamiana, umekutana na damu yake, imekutana na damu yako, ikishaingia infection unapata.
Lakini haya ni magonjwa ambayo si infection, ni non-communicable diseases, ni magonjwa yasiyoambukia. Sasa kwa hiyo yanakuja kwa virutubisho tofauti ambavyo unavyo au una saini tofauti za kimwili au za kimaradhi. Sasa kwa hiyo kwa wale ambao wanaumwa, afadhali mara mbili kwa wiki wao wamepima wajue, mara mbili mara tatu kwa wiki. Wale ambao hawaumwi, akishapima akaona kama yuko vizuri, anza kuwa anarudi baada ya miezi mitatu, miezi misita ili kujua kwamba yuko vizuri. Inakuwa inasaidia kwa sababu hapa katikati haujui umetumia nini wala umeishije. Yeah.
Ya, kwenye ile kwa kutumia chakula kingi unaweza kupata au msongo wa mawazo like stress, watu wanazoea hivyo. Hii ya kuambukia ya kutoka kwa umerithiwa, yani umerithishwa, hii diabetes iko vipi? Watu hawajui inakuwagaje? Kuna utofauti uliopo kati ya hizi diabetes type zingine na hii?
Ya, nimesema hii ya kwanza type 1 yenyewe mtu anakuwa anahitaji insulin kutoka nje kwa sababu mwilini hamna insulin. Nikumbushie tu kwamba binadamu kama binadamu aliyoumbwa na hiyo kongosho ambayo ni pancreas. Hii kongosho ina cells tofauti. Kuna alpha cells na beta cells. Alpha cells zinatengeneza hormones zinaitwa glucagon, lakini pia beta cells zinatengeneza hormones inaitwa insulin. Asili ya insulin kazi yake kubwa ni kwamba katika chakula tunachokula, katika mazingira tunayoishi, damu inapokea virutubisho vya glucid ambayo inaenda inageuzwa kuwa sukari. Kusema isiji kuwa nyingi hii sukari, mwili unakuwa unatumika unatengeneza hiyo insulin kwa sababu unayo insulin ili kwenda kuregulate sukari katika damu. Actually sukari inatumwa kwenye misuli, inatumwa kwenye organs tofauti. Sasa yule wa type 1 yamezaliwa tayari na ulema, mwili unakuwa umeshavunja, ndio inaitwa ni autoimmune disease. Yani mwili wa wao watu unakuwa umekula wala umeharibu hiyo system ya kutengeneza insulin. Yani hizo cells za beta cells zinakuwa zimeharibika. Mwingine labda amezaliwa ana maradhi fulani yametuma hiyo cell, hiyo pancreas wala hiyo kongosho imeharibika. Sasa huyo unasikia tatizo lake liko katika production ya insulin.
Yaani huyo ni ngumu sana,
Anabaki atapata dawa tu, anakuwa anapigwa sindano mara kwa mara. Huyo ataishi muda wote kwa sindano.
muda wote kwa sindano.
Yeah. Lakini hao wengine wanaweza wakaishi kwa kubadili mfumo wa kula, kubadili mfumo wa kuishi, kufanya mazoezi, akajikuta inaenda inapungua.
Alafu ndio.
Acha nikumbushe kwamba kuna step inaitwa pre-diabetes. Pre-diabetes yenyewe ni mtu ambayo unaona kama viwango vyake vinataka kufanya diabetes, lakini hajaifanya diabetes. Huyu anakuwa kwenye mstari mwekundu, anataka kuusongelea wala anaweza karudi nyuma. Sasa kama hakupewa ushauri mzuri kwa kutumia lishe bora, kwa kupunguza hivyo vilo katika mwili, inamfanya yeye kuwa na saa yoyote muda wote anaweza akafanya akaingia kwenye diabetes.
Je, diabetes inaweza kupona kabisa mazima?
Ya, kuna watu wanarudi nyuma, kuna watu wanarudi katika hapo tunazungumza ni in terms ya hizo numbers. Kuna watu wanaweza wakarudi katika hali ya kawaida kwa muda mrefu na hawasisumbuliwi na kitu. Ataitwa anaumwa kichwani katika fikra, lakini anaishi maisha kama watu wengine na bila shida yote ile. Yeah.
Sasa diabetes huwa inakaribisha magonjwa mengine kuingia au inaathiri kiungo badala ya kingine kama ulivyosema?
Wakati iko na athiri kiungo baada ya kingine, kuna wengine magonjwa yanakuja.
Like what?
Hypertension, yani magonjwa ya shinikizo la damu katika mwili, yani mtu anakuwa na pressure ya juu. Ikishakutana na diabetes, hiyo inakuwa ni ndoa mbaya, ni ndoa sugu. Hizo zinaendana kabisa na zinaharakisha mwili wa mtu katika shida kubwa sana ya kimwili. Lakini pia kuna matatizo sasa tayari yakishatokea. Mafigo yakishashikwa utapata tatizo la mafigo. Inakuwa uko na insuffisance renale, italeta shida. Sasa inahitajika kuepuka. Naam.
Okay.
Ya umeshasema mwanzo kwamba watu watumie lishe bora. Lishe zipi ambazo mtu anaweza kutumia asubuhi, mchana, usiku, like kama vile programu yake amejiwekea ili kuepukana na maradhi kama haya. Unawashauri nini watu ambao, tuanze kwanza kwa vyakula, watu watumie vyakula vipi na wajiepushe na vyakula vipi?
Kuna vyakula ambavyo tayari kuna kitu wanaita glycemic index. Yaani vyakula ambavyo vina namba kubwa ya sukari ndani yake. Inabidi watu waifahamu kwanza. Hakisha na hivyo ndio huwa vinaleta shida kubwa. Na kitu kingine, chakula utakula wewe ni tofauti na nitakula mimi, kutokana na uwezo, kutokana na sehemu ambayo tulipo, na jinsi ya sasa ni vigumu kusema kwamba mtu anastahili ale hiki saa 6, ale hiki usiku.
Mazingira ulio.
Almuhimu tu kila binadamu ale chakula ambacho kinaweza kikawa na virutubisho vidogo vya hizo index, glycemic index. Hicho ni kimoja. Jambo la pili, kuna mtu mnene na mtu mwembamba wako tofauti. Needs za huyu na mahitaji ya huyu ni tofauti. Kuna watoto na watu wazima wako tofauti. Kuna mtu ambaye anafanya kazi na asiyefanya kazi wako tofauti. Sasa ni kila mmoja na hali ambayo iko nayo, na ndio panakuwa sasa umuhimu wa kuonana na daktari. Panakuwa umuhimu wa kuonana na daktari na akushauri kulingana na hali yako, kulingana na ukweli wa maisha yako. Yeah. Kwa sababu unene pia, uzito ni shida kubwa sana. Shida kubwa na inafanya ugonjwa huu uweze kuingia kwa wepesi katika mwili. Na kukaa hauwajibishwi. Hawa kina mama wameshinda wanafuma, wanashinda wanapika kama vitumbua, chapati. Wazee wanashinda wamekaa kwenye magenge. Mtu hata hatembei hata kidogo kidogo. Ile kutokuwajibika kimwili inafanya mtu awe na tatizo kubwa la kukaribisha magonjwa haya.
Naam. So huyu alikuwa ni Dr. Sudi Ndikumana, daktari aliyebobea katika masuala hayo ya diabetes. Hivi mtu ambaye anahitaji ushauri wako, huduma yako, atakupata vipi, wapi?
Kwa sasa tuko pale Shifa Medical Center. Tunapokea wagonjwa wetu kwa ushauri na saha na kuwatibu pia. Tuna run clinic pale. Kuna watu tofauti, tunasaidizana miongoni mwa madaktari, manesi na watu wa kushauri, kwa sababu kutibu mgonjwa wa diabetes si daktari mmoja tu anaweza kumtibu. Inaomba multidisciplinary team. Kuna mtu anakuja lakini ana tatizo labda la kushauriwa. Kuna mtu anakuja lakini ana tatizo la moyo. Kuna mtu anakuja ana tatizo la donda. Kuna mtu anakuja ana tatizo la macho. Kuna mtu anakuja ana tatizo, yaani hayo matatizo yote naomba umshirikishe
Yote hayo yamefanywa na diabetes,
ya, ila ukishampokea wewe kama daktari, naomba umshirikishe specialist wa hicho kitivo ili muweze kumtibu vizuri. Kuna mtu tatizo lake tu ni ukorofi wa mume wake. Sasa ukimuita mume wake wakiongea vizuri, tayari sukari inarudi katika hali nzuri. Inaomba, kwa hiyo tuko hapo Buyenzi, barabara ya 7 namba 17.
Ndio.
Naam.
Huduma yenu like kuonana na kupata ushauri wa diabetes ikoje, unalipia au inakuwa ikoje? Nataka uweke kila kitu wazi ili mpenzi mtazamaji ajue kwamba mimi naenda sehemu nimeshajua kila kitu.
Yeah. Ni vigumu kulipia kuonana na daktari wa sukari kwa sababu haya magonjwa utakuwa kila siku unakuja. Sasa kwetu sisi tumeamua kitu ambacho ni azma kubwa. Kuonana na sisi hauwezi ukalipia. Ni wewe tu muda wako na uamuzi wako kwa wakati wako. Uje tukae, tuzungumze, tushauriane ili tuwe kama tukalinda huu ugonjwa usizagae katika watu wengi ambao labda pengine na kujitibisha leo ni bei ghali na maisha ya watu mnayaona wenyewe. Naam.
Naam, shukran sana Dr. Sudi Ndikumana kwa kuweza kuja na kuweza kuchambua kwa kina zaidi.
Naam, nakushukuru sana.
Yes, huyu alikuwa ni Dr. Sudi Ndikumana, daktari aliyebobea katika masuala ya kisukari, yani kwa lugha ya Kizungu tunaita diabetes. Mimi naitwa Idrisa Ture. TalkTime waga ni kipindi tunaleta mtu ambaye anazoea, yani ana mazoea na utaalamu kwenye mada fulani, na mada ya leo ilikuwa ni kuijua au kujua ugonjwa wa kisukari kiundani zaidi. Nadhani mmefaidika mengi sana. Tukutane tena next time, same place, same time on Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Toure. Bye bye, ciao ciao.